Aiweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Si usimame tu tuhubiri na wewe, maana huyu ni mhubiri. Huyu ni mhubiri. Nilikuwa nataka kukupatia testimony yake. Testimony ni gani? Ni mwinjilisti. Alipopata maono akatoka afanye kazi. Ukifanya kazi hivyo haiwezi kusurvive. Hata ni Mungu amekuita lakini anakuacha. Hiyo ndio problem. Mpaka uzunguke kipindi fulani umalize. Umalize kipindi fulani. Upige race, mali unapiga race, mali unaanguka uanguke, mpaka usimame. Basi uingie kwenye anga nyingine. How are you?
I'm fine, sir. Thank you.
Mpatie ashike tu, mpatie ashike tu. Uko salama?
Niko salama, nashukuru.
Nashukuru kukuona.
Asante sana tu.
Habari ya mzee?
Nzuri.
Ako wapi leo?
Leo amekuja, nimemwacha kwa nyumba.
Umemwacha kwa nyumba?
Nikamwambia nakuja hapa.
Au umemwambia unakuja hapa?
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana.
How are you?
I'm fine.
Basi salimia kaya. Sasa ndio sauti. Haya, salimia.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Maureen Kerubo ama Evangelist Maureen Kerubo. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimekuwa mfungwa kwa wakati mwingi. Sawa sawa na vile pastor anasema. Mimi nilikuwa nimeitwa. Katika hali ya kuitwa kwangu, usifikirie ukiitwa umefika.
Uliniambia ni wewe ulikuwa unatumiwa kama kifagio. Hiyo ndio jina ulitumia.
Basi nilitumiwa kama kifagio. Na hata sasa hivi
Kifagio inatumika vipi? Au hawajajua?
Kifagio unaweza tumika ufagie pafu. Unaweza tumika kwa sitting room. Unaweza tumika kwa choo.
Na ukimaliza unaitupa huko.
Unaweza tumika, yani ukimalizana nayo unaitupa huko.
Shida ya hiyo huwa simpendi, lakini anaweza kupatia picha. Mhubiri 9:15. Sasa hivi ndivyo ulikuwa unatumika, wacha nikuonyeshe tu.
Basi kulionekana huyu mtu maskini mwenye hekima.
Kuona umo. Yes.
Naye ale
Naye kwa songa hapa ndio uone tena. Naye
naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini.
Sasa kile walitaka kwake ni nini?
Nguvu zake.
Nguvu zake, hekima yake. Watahitaji kukukula. Lakini wewe wakati unafika point ambapo wanahitaji kukupatia reward, wanajikata. Aliuokoa mji. Hapa ndio mwanzo wa huyu mtu maisha yake kubadilika. Maana kile Mungu amempa kama investment katika spirit ni hekima. Lakini kwa sababu ulimwengu wa kiroho kuna standard bado. Sasa ni kipawa kinatumika, lakini hana landing place ya blessing kwake.
Yes.
Ile time alihitaji watu, nobody remembered him. Sasa umeenda umehubiri miaka ngapi?
Nimehubiri sana, nimekaa under Pastor Jackson for 10 years.
10 years.
Under him. The time of pain, the time of loving, the time of everything. I was there for him.
He was there.
But
Sawa. It's a new beginning.
But
Sasa kwanza umelalaje? Tulikuwa crusade lini? Wale tulienda crusade, tujipigie makofi. Jipigie makofi kwanza. Uko sawa?
Sasa niko sawa.
Sasa hivi tumekutana kwa sababu sasa ni mtoto kiroho kwanza. Ni kama mmea sasa umepandwa.
Ndio.
Maana kipawa kipo, Mungu alikuita na haiwezi ikabadilika.
Ndio.
Lakini sasa hiyo kipawa sasa ndio itumike na Mungu. What can I need to do? Nahitaji kufanya nini? Hiyo sasa ndio swali ambalo unahitaji kujiuliza. Tukijibu hilo swali unatumika. God bless you.